Yes, of course niko na Rashida Wanjala, mtu mwenye jiji lake, lakini pia dada pekee ambaye anayemiliki Instagram vizuri, alafu ndo malkia wa kibokata Tanzania.
Mwenye kazi zangu. Sina baya. Yes.
Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Niko poa tu.
Katika vitu ambavyo huwa unanikonga moyo, unavaa unapendeza. Nani leo kahusika?
Mi mwenyewe tu, yani designer mi mwenyewe yani. Yeah, designer mume wangu anaitwa Maupamba.
Mumeo.
Yes, Maupamba ndo amesababisha ya mambo.
Last time tulikuwa katika harusi ya Dola Makabila, uliwaka vile vile, nao tupo katika sherehe ya Krishi. Unazungumziaje kwanza hii moment?
Hey.
Hii moment ya leo unaizungumziaje?
Kwa kweli Irene ameweza. Yaani ndo nimeingia sasa hivi, nimechelewa. Si unajua tena mambo ya hapa na pale. Ila nimefika kiukweli, it's fire. Ameweza.
Hapo hapo Irene ameweza. Irene ni mtu ambaye alikuwa anapokea comment nyingi za negative kuhusu mwanae. Hili jambo Rashida unalipokeleaje?
Aachane na hayo mambo, unajua talk is cheap. Mitandao kuna watu tunaowajua na watu tunaosiwajua, na kuna watu wengine wanaweza kawa wanajifanya ni mashabiki wa Irene na wengine kumbe ni wa upande wa pili.
Piga picha, piga picha na Krish. Soma, piga picha na
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, wengine wanachoyo naye, wana wivu naye, kwa hiyo wanaweza kumuongelea vibaya wanavyomjua.
Jamani, si Nyerere napiga picha pamoja na Krish.
Lakini mimi Irene ninamjua, na Irene mimi nimemlea. Irene mpaka anakuwa Irene, Irene ndo anashiriki Miss.
Asante sana.
Ukiongelea mambo ya swala, mimi ndo nimemuingiza katika tasnia hiyo.
Naomba nimlete kwa niaba ya wengi
Kwa hiyo mimi Irene namjua vizuri sana yani.
Irene umemlea.
Yaani nimemlea na ninamjua vizuri sana kuliko mtu yoyote naweza kusema.
Mwamposa, Hemed PhD, naomba uje tafadhali.
Yaani ukitoka mama yake, familia yake, naweza nikasema mimi ndo nafuata.
Sio ajenda Mwamposa.
Irene ni mtu mmoja poa sana, lakini kuna watu ambao wanamchukulia vingine, hawamjui.
Hemed PhD,
Vitu vitatu ambavyo unavijua kutoka kwa Irene watu wengine hawavifahamu.
neno kwa niaba ya wengi. Tafadhali, Hemed PhD.
Yaani Irene ni mtu mmoja ambaye yuko very peace.
Umeenda wapi tena?
Irene ni mtu wa watu, Irene anapenda. Irene ni mtu mmoja mwenye roho nzuri sana. Irene sio Mswahili. Yaani Irene hana kazi mbovu kama mamake Wanjala unavyoniona. Yes.
Irene ana kazi mbovu kama mamake Wanjala.
Hana kazi mbovu yani.
Kwani Wanjala wewe ni Mswahili kweli kweli?
Yaani mimi ni Mswahili lakini nina roho ya kizungu.
Basi wakati Hemed PhD anajiandaa, naomba nimlete dada yangu.
Ni Mswahili ambaye nimeishi dunia nzima.
Juzi juzi tu hapa alibarikiwa naye mtoto mwingine.
Namaanisha dunia, yani namaanisha nimeishi Europe. Yaani hiyo ndo dunia yenyewe, sio Tanzania.
Yes. Naomba nimlete dada yangu Aunt Ezekiel.
Hivyo yani. Yes.
Popote pale ulipo, tafadhali naomba ujongee hapa uzungumze kama mama, kama msanii.
Big time umeishi Europe. Sawa, tupo Tanzania nowadays. Irene Uwoya ni mtu ambaye sometimes huwa anapanic kutokana na comment.
Lakini pia dada yangu Aunt Ezekiel, naomba uje
Ushawahi kumshauri kwamba usipanic kwa ulimwengu ni jinsi alivyo?
Unajua kupaniki inategemea kila mtu ana moyo wake.
wakati Mwamposa anajiandaa.
Unajua kuna mwingine, mimi moyo wangu ni kama jiwe. Mimi niko strong. Lakini kuna wengine labda wanamchukulia ambavyo ndivyo sivyo anavyotaka. Kwa hiyo kibinadamu moyo wake kwa sababu ni mdogo ndio maana anapanic. Lakini Irene ni mtu ambaye mzuri, watu hawamjui. Irene ni mtu ana upendo, ni mtu ana ukarimu na watu, na ni mtu ana moyo wa kusaidia watu.
Irene Uwoya huyu huyu.
Yes, huyo huyo anamuona wao ambaye sio.
Fahamu si.
Nayemfahamu mimi na wanamfahamu wao, wanamfahamu kijuujuu, mimi namfahamu kiundani.
Kinaga ubaga.
Yani kindani ndani. Naongelea kama kichupi kisidiria hivyo yani.
Unasema?
Kichupi kisidiria ndio hivyo yani.
Wanjala ana mtoto, Wanjala maarufu, Wanjala kuna watu wanamchukia. Mwanao umemwandaaje?
Mimi mwanangu, mimi naweza kusema kwa mwanangu mimi nimemwandaa vizuri, namlea vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ni bado ni mdogo, ninamlea katika maadili ambayo yanayotakikana katika jamii yani. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa ni mtoto ambao wanavyomfikiria wao. Labda kwa sababu anamwona mama yao yuko hai hai, mtoto wangu hapana, nimemtayarishia maisha mazuri. Kama nikiwa kama mzazi nimejipanga. Ndio maana watu walikuwa wanasema kwa nini amechelewa kuzaa, amezaa. Unajua unazaa na mipango, sio unazaa za ovyo tu. Paka mwenyewe anazaa, mbwa mwenyewe anazaa. Kwa hiyo nilikuwa nimejipanga yani, lazima wajue hivyo. Sio nizae zae ovyo tu kisa fulani kazaa na mimi nizae ovyo. No.
Pengine watu wanajaji kwa nini Wanjala hajazaa kwenye ujana wake sana, kaja kuzaa kidogo mno naenda enda.
Do your thing, baby.
Mpaka sasa bado niko kwenye ubora wangu.
Hebu kwanza mvute juu mpaka chini. Mvute kwanza, mvute, mvute. Watu wamuone. Hii hili shilingi ngapi kwanza?
Wao ndio watajaji kwa sababu wana Insta, wao ndio wanakuamulia bei. Kwa hiyo naomba mchague bei. Shilingi ngapi? Mnitathmini wenyewe. Oh, sio maana Wanjala anajifagilia. Wao ndio watatathmini. Lakini mimi ndo mkali wa hizi kazi.
Kuna swali watu wanauliza, kwani Harmonize Wanjala kakufanya nini?
Harmonize? Kwani shilingi ngapi?
Harmonize akakufanyia nini Wanjala? Mbona support yako imekwama kama zamani?
Kwani shilingi ngapi?
Together with our son, our beloved son,
Irudiwe.
Harmonize irudiwe.
Irudiwe.
Krish Mwamposa,
Ina tofauti yote na Harmonize.
Aka sina hata tofauti naye. Kwani mimi aisha kama ana tofauti naye?
PhD.
Ushawahi kumhoji ukamuuliza Wanjala una tofauti naye kashakujibu?
Utakuja ndio utakumbuka utafuata. Tafadhali karibu PhD.
Hatuoni ule ukaribu wako hata kukomesha kwenye nyimbo kama zamani.
Mwamposa.
Amenimention kwa sababu anajua thamani yangu, ndio maana amenimention. Lakini sina baya naye.
Sasa hivi hakumesha.
Labda hajapata nyimbo ambayo vile anaenda na Wanjala. Akipata nyimbo anaenda na Wanjala najua atanitaja tu. Wanjala kama mma. Hivyo usipomwoga utamchamba, usipomchamba pia utamnywa, usipomnywa pia yani utampikia hivyo yani.
Bana, habari za jioni mabibi na mabwana.
Kwenye ubora wangu sina baya.
Kwa jina naitwa Fernando Papi aka Hemedi PhD aka
Wanjala kama Wanjala. Wanjala, watu wengi wanapenda kushindana na wewe. Why?
Watashindana lakini hawataweza, watajaribu tu.
Mwamposa.
Kwani umewazidi wapi?
Nimefurahi sana kuwepo hapa na kubwa ni kwamba nipende
Umewazidi wapi?
Uona na nimewazidi wapi kwa mfano?
kumpongeza dada yangu, rafiki yangu wa karibu ambaye tunaisaidiana kwenye shida
Mimi najua umewazidi. Sasa watu wanataka kufahamu wewe kama wewe maoni yako.
Piskali kitambo kama unavyoiona.
na raha. Irene, Mungu akuweke sana.
Iite nondo.
Ite nondo.
Kitu ambacho umekifanya kwa ajili ya mtoto
Kama unavyoiona sina
Kwani ndoa lini?
ni kikubwa, na napenda niwapongeze Wakristo kwa sababu mmetimiza moja kati ya nguzo za dini yenu.
ndio mipango ya Mwenyezi Mungu, akae kwa kutulia na akae kwa kusubiri, kwa sababu kuna vitu vingine sio vya kuongea ongea yani kuna vitu vinakuja tu automatically. Kwa hiyo akae kwa kutulia.
Sina mengi sana kwa sababu wenzangu wameongea mengi, ila kwa sababu Mwamposa anakuja na vitu
Mahali yako Wanjala. Mahali yako, mahari yako.
Mali yangu ni siri yangu mimi mwenyewe.
tofauti tofauti, kwa hiyo nimeamua zawadi
Wewe sio mtu wa kutaja bei hadharani pengine?
Siwezi kutaja hadharani kwa sababu itakapofika siku wataijua yani, wakae kwa kutulia.
yangu inshallah kesho mapema sana, mapema
Kwa kutulia.
Yes.
sana na kwenda kuifikisha kwa mamake hapo
Wanjala kama Wanjala.
Mwenye ubora wake Tanzania.
nzito ni kubwa, kwa sababu isingeweza kuja hapa.
Uliokuwa naye akupi kama vipigo vya kina Ambalulu.
So Kinyamwezi, au sio? Congratulations my son, may God bless you. I love you.
Uliokuwa naye mwanaume mstaarabu ndo kama kina Ambalulu.
Respect. Peace. Nawapenda sana, asante.
Mume wangu msababu tunaendana sana. Yani ana neno, ana baya. Baba King mwenyewe AK Maupamba.
Pigeni makofi Mwamposa. Thank you. Have a picture together with Krish.
Pamba.
Anasababisha ukitaka viwaro vyote wanaume, anavalisha wanaume, wanawake.
Aristotle, naomba uje tafadhali.
Kama unavyoona yeye ndio amenivalisha Maupamba usiku wa leo.
Aristotle, Zobicon.
Najivunia kuwa na yeye. Sina daya. Ila pia wakae kwa kutulia, tarehe 30 pia nina jambo langu pale The Base, usiku wa mgwaduko. Kwa wewe unaojijua umegwaduka, tukutane tarehe 30 pale The Base. Kuna jambo Wanjala, nina jambo zito sana Tanzania. Kwa hiyo waje.
Wanjala na jambo tarehe 30. Cha mwisho cha kuambia Tanzania Wanjala.
Naomba nimlete Nzobiko.
The Base tunakutana tarehe 30.
Aristotle huyu hapa kashafika.
Wanjala anamaliza kwamba tarehe 30 tukutane pale The Base.
Karibu sana Aristotle, wewe kama baba, wewe kama mjasiriamali,
Kwenye mgwaduko, usiku wa mgwaduko, The Base.
Siku ya mgwaduko.
sema neno kwa
Yes.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao Instagram wanaimiliki.
kijana huyu ukiwawakilisha wengi tafadhali.
Wanapotea wao lakini anabaki pale pale. Labda ipotee Insta lakini utamkuta pale pale.
Jamani, nyinyi muongeaji Instagram, lakini live mbele za watu siwezi kuongea.
Mtanikuta tunajuma. Na hiyo tarehe 30 kuna mambo kama yote yani. Kuna vitu vingine vya surprise na wageni wametoka nchi mbalimbali
Kwa hiyo msije mkafikiri labda hapa nitakuwa na confidence yote ya kuongea,
Kwa ajili ya kibao kata.
wanakuja kwenye mgwaduko, wageni ambao waliogwaduka yani.
siwezi. Nikiona watu hawana labda next kuionea.
Sio jana siku ya kugwaduka. Kwa hiyo kuna wageni ila wakawa wakijua pale kusikia kutakuwa kuna mabungo, vitu vya uchachu, kuna embe mbichi, kuna vitu vikali vyote unakutana navyo.
Kweli Irene,
Ukifika tu unakutana navyo pale mbali.
Hivi Juma Lokole ni mshikaji wako?
Sana tu.
sababu walio wengi wana uwezo wa kufanya kama hichi
Vitu vitatu ambavyo hauvipendi kutoka kwa Juma Lokole.
Na vipenda vyote.
ulichokifanya hapa, lakini hawawezi kufanyia watoto zao.
Ana baya.
Sasa vipi Juma anaoa lini?
Kwa hiyo wewe ni mfano
Ushakuangalia Juma lini unaoa?
Juma si alishaoa, alishapishana kauli na mke wake.
penda mwanao,
Kwa hiyo
kupenda
Labda kuoa tena si mtoto wa Kiislamu yule?
ataoa muda wake ukifika ataoa, kwa sababu mbona mwanzoni alioa, kwa nini sasa hivi ashindwe
kama umelea
Labda unamshauri kuhusu kuoa tena.
kuoa?
inapendeza kwa kweli.
Ataoa kwa sababu muda wake ukifika yeye mwenyewe ataoa kwa muda wake.
Usha kumshauri.
Irene tunapokuwa na watoto
Ni yani Juma ataoa kwa muda wake ukifika, kwa mtu anayemtaka yeye katika nafsi yake. Yule alishindwana naye kutokana na shida zao wenyewe, sio shida zangu.
Sio shida zake kabisa.
Sio shida zake, shida zao wenyewe atajua, lakini sio shida zake yeye. Ila naamini kwa muda tunavyozidi kwenda Juma ataoa.
Sina zawadi nyingi ya kukupa, nitakupa nilicho nacho,
Okay, mimi nashukuru kwa simu yako Wanjala.
kwa sababu chako
Asante.
Okay, anaitwa Wanjala. Mimi huwaga namkubali siku zote.
Na lazima unikubali.
Huwaga tunaga chemistry mbovu bwana. Bala leo tunakutanaga YouTube eh.
Mie ndo mma. Mie ndo mma, lazima unikubali.